Huyu na wenzake wote tukafanya upekuzi saa hizi kwa duka, na hawa wote wakifanyia upekuzi kwenye makazi yao, na maduka mawili ya CBM tukafanya upekuzi. Na hayo mazungumzo kama yana mkataba kama hayana tujue. Lakini kwa watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, kama kuna jambo, milango iko wazi, toweni ushirikiano.
Hii ni News Update Media, na kuleta taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameelekeza katibu tawala kuwasimamisha kazi baadhi ya watumishi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe, akiwemo katibu wa afya, watu wa idara ya manunuzi pamoja na idara ya TEHAMA ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za wizi wa TV 15 pamoja na kompyuta 3 katika hospitali hiyo. Mtaka ametoa maagizo hayo mara baada ya kushtukiza katika hospitali hiyo baada ya kupata taarifa ya upotevu wa vifaa hivyo vilivyopotea takriban miezi 5 iliyopita, huku akimtaka afisa manunuzi wa hospitali hiyo Alois Kavumika kulipa takriban shilingi milioni 11 kwa ajili ya kununua TV 15 zilizoibiwa.
Huyu na wenzake wote tukafanya upekuzi saa hizi kwa duka, na hawa wote wakifanyia upekuzi kwenye makazi yao, na maduka mawili ya CBM tukafanya upekuzi. Na hayo mazungumzo kama yana mkataba kama hayana tujue. Lakini kwa watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, kama kuna jambo, milango iko wazi, toweni ushirikiano, kwa sababu kule nenda kule.
Yule mwenzako yule mwingine yuko wapi?
Lakini in charges wote wa zile siku ambazo zimetajwa matukio kufanyika, in charge aliyekuwepo usiku, na ikiwezekana tupate watu wa shift wote wa zile siku, shift zote zile wakaangalie roster.
Mtie matron.
Matron yuko wapi?
Mpe namba.
Matron.
Na afisa utumishi.
Afisa utumishi, tuangalie roster ya zile siku zote za watu ambao ni lazima tujue. Haiwezekani maboksi kwamba yamebebwa na kutoka kweli kabisa, hamna mtu hata asione haya. Kwa sababu unatoa humu, unafungua kocho kocho kocho, inatoka, unabeba. Hatuwezi, hatuwezi. Lakini wale ambao ni vijana wenzangu, tuichukulie kama challenge. Wale ambao ni vijana wenzangu, tunazungumza kwa sababu umri huu wa kwetu tuko kwenye hizi ajira, tukanyane sisi wenyewe. Kila mmoja anajua familia aliyotoka, unafahamu bado iliyoko nyuma yako. Kule nenda kule.
Yule mwenzako yule mwingine yuko wapi?
Lakini in charges wote wa zile siku ambazo zimetajwa matukio kufanyika, in charge aliyekuwepo usiku, na ikiwezekana tupate watu wa shift wote wa zile siku, shift zote zile wakaangalie roster.
Mtie matron.
Matron yuko wapi?
Mpe namba.
Matron.
Na afisa utumishi.
Afisa utumishi, tuangalie roster ya zile siku zote za watu ambao ni lazima tujue. Haiwezekani maboksi kwamba yamebebwa na kutoka kweli kabisa, hamna mtu hata asione haya. Kwa sababu unatoa humu, unafungua kocho kocho kocho, inatoka, unabeba. Hatuwezi, hatuwezi. Lakini wale ambao ni vijana wenzangu, tuichukulie kama challenge. Wale ambao ni vijana wenzangu, tunazungumza kwa sababu umri huu wa kwetu tuko kwenye hizi ajira, tukanyane sisi wenyewe. Kila mmoja anajua familia aliyotoka, unafahamu bado iliyoko nyuma yako.
Ndio.
Mtu wa manunuzi, katibu wa afya, idara yote ya manunuzi, idara ya TEHAMA, idara ya afya, wasimame
Ndio. Ndio. Sawa.
wote. Na kusimama ni pamoja na kuwaondoa hapa. Tuna maafisa TEHAMA kwenye halmashauri, leta watu watakaofanya hiyo kazi ya mfumo, waje watu wapya ambao watafanya kazi ya ufungaji wa mfumo wa hapa.
Sawa.
Sasa yule ni kwamba anasimama, mtafutie sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi kwenye halmashauri, ili hapa waje watu wapya, idara ya manunuzi, katibu wa afya, eneo la TEHAMA, kwa sababu hii ni syndicate, tutakuwa tujatibu tatizo.
Sawa. Yeah.
Lakini ukiacha professionalism ya madaktari wetu walioko hapa, wale nani professionals ambao maeneo yao yanahusika na haya mambo, twende kuchukua hatua. Ikiwezekana hatua zi involve transfer ya watumishi hapa kwa wale ambao nani professionals. Kwa wale ambao nani professionals. Siamini kwamba kuna daktari wa miaka 7 kwenye chuo anaweza akawa mwizi wa kompyuta.
Hapana. Siamini. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tuna daktari professional anaweza akawa mwizi wa laptop. Siamini. Hawa wenzangu hawa ambao tunawaleta hapa na sasa ndio hiyo biashara hiyo. Lakini pia kwenye eneo hili sasa intern wasimame. Intern wote wasiwepo. Kwenye hizi idara zetu za manunuzi sio wapi, intern wale wasiwepo na TEHAMA. Ili sasa tukitaka kuleta intern hapa ni vizuri tuwafanyie vetting. Vetting watu huko wanakotoka. Tuwafahamu. Kweli ataomba intern, atakuja, twende kwenye utaratibu tuveti watu wanaokuja hapa. Kwa sababu tayari tumeshapata challenge. Hata kama ni mtoto wa mtumishi mwenzetu, tufanye vetting. Kwa sababu vinginevyo hapa utakuja kwa abuse professionals za madaktari hapa. Kwa sababu daktari anakuja hapa na laptop yake, kesho imeibiwa. Kwa hiyo wasimame. Lakini la pili, vyombo vyetu vya uchunguzi from now, watu wote ambao wanahusika, idara ya manunuzi, idara ya afya, wale watu wa mfumo kwa maana ya TEHAMA, na watu wote ambao toka kwenye wizi wa kompyuta zile mbili, kwenye wizi wa monitor, kwenye wizi wa TV, wale watu wote tuchukue maelezo. Lakini baada ya hapa CBM, duka ambalo limetoa guarantee ya kuwapa hawa TV za milioni 15 bila maandishi, bila chochote, lifanyiwe upekuzi na mwenye duka achukuliwe maelezo. Hiyo nia njema ni njema kweli au hawa ni sehemu ya biashara kwenye duka lake, kwamba TV zetu zimetoka hapa, kwa TV unaziona hizi ni quality, zimeenda kule zimekuwa repressed na milioni 15 akazitoa bila maandishi yote, na akamwambia tutaanza kulipa mwezi wa 11, na mwajiriwa ni huyu na wenzake wote ni intern wa shilingi 300,000, watalipaje? Tuijue hiyo nia njema ikoje.
Ndio mheshimiwa.
Yule kijana mwingine yupi?
Huyu kijana ni ndio aliyeuza.
Hebu njoo bwana. Wewe uko pale dukani.
Ndio bosi.
Wakati wanakuja ulikuwepo.
Ndio.
Maelezo yalikuwa ni nini?
Kwamba walihitaji hizi TV kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao biashara, wakatuambia wanahitaji hizi TV, watatuletea document kwa maana ya zile quotation tuzijaze, lakini tutoe kwa ni mzigo, ndo wataandaa hizo document tuzijaze baadaye, lakini hawajaleta mpaka sasa hivi.
Walichukua TV mwezi gani?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani ni miezi miwili imepita au mwezi mmoja, miezi miwili imepita.
Imepita. Waliweka advance payment yoyote?
Hapana. Ndio.
Ninyi mtu akija pale akihitaji TV za milioni 15 unaweza kumpa?
Hapana.
Hiyo nia nzuri ilikuwa ni nini?
Kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi. Ndio.
Kwa ukawapa mzigo wa milioni
Ndio. Hiyo PC 15 ambazo
pisi 15 ambao thamani yake ni shilingi ngapi?
kwa sababu kila TV ni 750,000.
Aina hiyo unauza 700,000.
Na nusu.
Aina hii pale kwako unayo?
Zipo pia.
Shilingi ngapi unauza?
Sasa sina kumbukumbu vizuri kwa hizo, lakini tu supply PC 15 zile ndio ilikuwa 750,000.
Ila aina hii pia pale zipo.
Zipo pia.
Hii gari hapo ishagai kupaki.
Ni kweli. Sasa utaratibu, kwa bahati mbaya sana, utaratibu wa kukagua magari ya watumishi,
Gari tu imetoka kwamba nimeona mtu ametoa box.
hapana, nilijaribu kuuliza
Kwa sasa TV halisi ni zipi na zero mlizo replace ni zipi?
Box
Kizito. Box ya zamani ni zipi? Na hii
kwa ajili ya CCTV
oh.
Mbili za mwanzo na hizi.
Basi toa hizi box. Toa hii ambazo umereplace ni ipi?
Hizi.
Sasa hebu nisikilize. Nani aliyekuja kupanga kwamba inakuja replaced, zinakuja za zamani, inakuja replaced, zinakuja za zamani, inakuja replaced, replaced, replaced? Nani aliyepanga hivi? And what was the interest? Kwa sababu ni wizi wa kupanga. Kwa akaja hizi hapa zote zikawa replaced, hapa zikawa mpya, hapa akaweka moja, akaweka moja, replace, replace, na akaenda huku ikawa replaced.
mwisho kabisa.
Huku mwisho kabisa.
Hizi ni za wapi? Hapana. Hiki ni kitu kinapangwa. Kwa ni vizuri afanyiwe upekuzi. Yule ambaye amewapa guarantee ya hizi TV, amewapa mwezi gani?
Mwezi wa 10.
Wa 10. Mlisainishana maandishi?
Hapana.
Kwa hiyo malipo ni majaliwa.
Tulimwambia tutaanza kumlipa mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 ambao umeisha.
Na
Tuko mwezi wa 12 sasa. Kesho kutwa. Umeshalipa? Bado. Kulikuwa na maandishi yoyote? Kwamba yeye huyu akaambia okay, nawapa mzigo wa milioni 11. Hii ni syndicate. Hii ni syndicate. Kwani TV hii dukani shilingi ngapi? Kwa Njombe. Kariakoo ni shilingi ngapi?
Na iko na manunuzi.
Iko ni manunuzi ni shilingi ngapi?
Kwa 890,000.
890,000. Tuna shida. Wazo la kwenda kwa CDM lilitoka kwa nani? Kwa CDM.
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ndiye muuzaji wa TV kwa Njombe.
Ndio, at least muuzaji mkubwa.
Ndiye at least muuzaji mkubwa. Kwa hiyo ulienda ukamwambiaje?
Nilimwambia kwamba nimepata tatizo ofisini.
Mnafanya naye biashara?
Sana.
Biashara gani?
Tunanunua vifaa kwake vya umeme.
Vifaa gani?